Naam, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali. Lengo letu na furaha yetu ni kuhakikisha unahabarishwa habari, matukio, lakini pia tunakuburudisha popote pale unapokuwa. Ungana sambamba mwanzo mpaka mwisho mwa kila video yetu, kwa sababu kuna mambo mengi ndani yake. Usisahau kusubscribe, turn on notification na kufollow YouTube account yetu katika mitandao tofauti tofauti. Pia links zinapatikana Instagram Hatua TV, Facebook page Hatua TV. Jana nilikuletea moja kati ya habari ambayo kiuhalisia iligusa hisia za watu wengi, lakini pia iligusa mioyo ya walio wengi sana. Basically kwa kiwanda cha Bongo Flava, nikimaanisha upande wa burudani. Harmonize alizungumza mambo mengi lakini mambo haya yote yanatokana kwa namna gani mtu anaumia kutokana na kile anachokifanya. Ni kwamba mtu unafanya kazi kubwa, lakini mapato yanakuwa ni tofauti na ulivyotarajia. Mtu unatumia nguvu kubwa kufanya projects zako, lakini nothing you getting back. Hakuna kitu ambacho kinakulipa. So alilalamika sana, sipendi kurudia kwa sababu wewe kama ni mwanafamilia wa Hatua TV utakuwa uliipata kuanzia jana, lakini pia kama hukuipata basi kwa faida yako tu nitakwambia kwamba alikuwa analalamikia masuala yake ya kudhulumiwa, lakini pia kufanya kazi faida inaenda Wasafi kwa maana ya WCB ambao ndio amekuwa kila pesa yake. So aliwataja machawa ama watu kama wa nne hivi ambao aliwakumbusha kwamba wanapomzungumzia na kumkandamiza yeye huwa hateki reaction yoyote, kwa sababu anajua ni sehemu ya wao kujitafutia riziki, lakini wakumbuke wema wake, hata kama aliwahi kuwapa kitu kidogo bado kilikuwa ni thamani. Hapa alimtaja H Baba, akamtaja Diva the Boss, alimtaja Baba Levo, lakini pia akamtaja na Mwijaku. Sasa baada ya wote hao kutajwa, kama unavyojua Baba Levo lazima atashupaja single kwa sababu yeye yuko chini ya WCB na Diamond Platnumz ni mtu ambaye anamuhusudu kupita kawaida. Kwa upande wa H Baba the same, yeye alisema yeye ni Msukuma, hawezi aka turn back, na hivyo tunafahamu migo yake. Diva ndo kabisa akaendelea na events zake zingine na aliwatengenezea watu attention kwamba ngoma ilali, wakajua labda atajibu kile kilichoandikwa, lakini imekuwa tofauti sana kwa Mwijaku. Yes, Mwijaku ni mlopokaji, lakini sometimes nadhani ukipigwa kwenye mshono ama ukiambiwa ule ukweli, basi kuna kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine unaweza ukakikumbuka. Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram amekiri na kuungama kwa Harmonize, huku pia akiahidi kumchangia na kumsaidia kufikia hatima yake, kwa sababu ilifikia hatua Harmonize amesema anahitaji wanasheria watano ambao kwa namna moja ama nyingine watamsaidia yeye binafsi ili kuweza kupata haki yake. Mwijaku aliandika hivi: niko tayari kuchangia gharama za mwanasheria kutetea haki yako. Siungi mkono dhuluma hata siku moja. Inshallah haki itendeke. Na akaweka hashtag gharama haki itendeke, siungi mkono dhuluma. Hiyo ilikuwa ni post ya kwanza Mwijaku aliyoiweka jana, lakini hakuishia hapo. Leo pia akaweka posti nyingine ambayo alisema, nimefurahi kuona idadi kubwa ya wasanii na wadau wa muziki wamenipigia na kuni-DM kuomba kuchangia gharama za wanasheria watakaosimamia haki ya Harmonize isipotee. Pinga dhulma, pinga dhulma popote ulipo, asanteni. Na akasindikiza na caption anasema, nafanya mawasiliano na boss Jembe ni Jembe kunipa utaratibu wa kuchangia au ataniruhusu nikae nayo mimi. Hapo ndo kumekuwa na comments nyingi sana kwamba haiwezekani, utakaaje wewe na hiyo pesa na mambo kadha wa kadha, lakini angalau bwana Mwijaku ameonyesha moyo, ameonyesha kujali na kudhihirisha wazi kwamba yeye hakuwa sehemu ya wale wanaofurahia maumivu ya Harmonize, lakini pia hajasahau kwamba kwa namna moja ama nyingine aliwahi kupata chochote kitu kutoka kwa Harmonize, na ndio maana amerejea hapa kwamba hawezi akaunga mkono dhuluma, na yeye atakuwa tayari kumsaidia, kumchangia ama kuhakikisha Harmonize anapata haki yake. Ikumbukwe Harmonize ameanza kuraise ama ameanza kuinua malalamiko haya na madai haya tangu mapema kabisa ndani ya mwezi huu unaoisha Kwamba ilikuwa ni kipindi ambacho amefanya kazi kwa muda mrefu, na hii ilikuwa kipindi amechoachia ngoma yake ya Single Again, kwamba ina maana pesa zote ambazo amekuwa akizipata either ni kwa ajili let's say labda ya shows, endorsements na mambo mengine. Na kwa bahati mbaya kidogo kuanzia mwaka jana 2021, 22 na hii tunaingia 23, Harmonize hana watu wanaofanya nao biashara kabisa, baada ya Bongo Don ambao walipiga nao mwaka 2021, hakuna kampuni nyingine yoyote ambayo amekuwa partner nao katika kufanya biashara. So amekuwa katika mazingira ambayo ingekuwa mtu mwingine basi angekuja kulalamika na kutulilia njaa mitandaoni, isipokuwa yeye kapambana kwa njia nyingine tofauti, ila anachokihitaji ni jasho lake kama alivyosema. Sasa Mwijaku amesema yeye atachangia pesa ili wanasheria hao watano serious ambao bwana Harmonize anawahitaji wapatikane na mambo yakae sawa. Yawezekana kuna kitu ambacho kilimbana kwenye mkataba, lakini kwa nini amezungumza sasa? Mimi naamini amefuatilia na amegundua mkataba wake unamruhusu kupata ile pesa yake. Can you imagine mtu nyimbo zote ambazo alizirecord chini ya Wasafi, mapato yote yanaenda huko, lakini amelalamika zaidi kwamba hata nyimbo ambazo anazirelease kwa sasa bado mapato yanaenda huko. Issue ni je, hakuchange bank statement and bank account kwenye YouTube channel zake au kwenye baadhi ya mitandao mingine? Maswali ni mengi sana, lakini pia Zik kwa kile ambacho amekionyesha kwa kutaka kumhonga baadhi ya pesa dola 250 sijui 2500 zile, ili mradi tu anyamaze. Kiuhalisia hawa ndio wanaokuja kuthibitisha ama kutudhihirishia kwamba kiuhalisia kuna lolote jambo ambalo lilifanyika kwa namna moja ama nyingine ambalo halikuwa rafiki na wala halikuwa jambo jema kwa upande wa Harmonize. So kwa hiki alichokizungumza Mwijaku ni sehemu ya uzalendo, ni sehemu ya utu, lakini na ubinadamu wetu wa Tanzania tumezoea kuungana, ila pia tusisahau Diamond Platnumz na yeye ana haki ya kutetewa. Bahati mbaya kidogo hajalipa nafasi hili wala hajalizungumzia, yuko busy na mambo yake na anaendelea na maandalizi ya mwaka huu ambao amesema nyimbo 72 anaweza akazitoa kwa ajili ya mashabiki zake. Harmonize kaungwa tena mkono na Mwijaku. Ndio tunarudi pale pale, ukitaka kumchukia Mwijaku utakufa bule. Anaweza kukusema leo, kesho ni ndugu yako. Lakini recently amezidi kutangaza kwamba haijalishi Harmonize atamsamehe au hatomsamehe, ila yeye tayari ndo amesharudi Konde Gang, na yeye ni Konde Gang kindakindaki, haondoki, hatoi mguu, hahami, mkubali mkatae, yeye ni Konde Gang. Maoni yako ni muhimu zaidi ndugu mpenzi mtazamaji, acha comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kutufollow Instagram kwa jina la Hatua TV. Kwa maoni, ushauri na mambo mengine, namba zinapita kwenye baadhi ya interview, basi unaweza kutucheki WhatsApp kwa namba hizo. Hatua TV with you everywhere.